Vipi mume wangu? Mbona umechoka hivyo? Shida nini?
Salama tu mke wangu.
Unajua sijakuzoea hivyo. Umerudi, umenipia, umepita, hujanikumbatia, hujaniwao.
Ni kweli. Unajua nimechoka tu kwa sababu kazini upitie karatasi za watu waliochukua pesa na waliorudisha, yaani kwa akili unakuta inakuwa inachoka, ila usifikiri kwamba labda nina tatizo lingine.
Au nimekukosea? Unajua nimeogopa sana, sio kawaida yako.
Hapana, ungenikosea ungejua mke wangu.
Kweli. Ah, sawa. Ndio nikuandalie nini?
Hapa mimi nahitaji ukiniwekee maji ya kuoga, alafu mambo mengine yatafuata.
Ndio tunaanza na maji. Ah. Si unanijua mimi mke wako. Sasa tu. Nitakuja sasa hivi nikaoga.
Mwanangu, karibu.
Asante mama.
Naona mjini kuna kupenda kweli mwanangu. Umenenepa. Vipi naye baba mkwe hajambo?
Mume wangu hajambo. Hata hivyo Mungu anamjalia siku hizi. Kazi zake zinaenda vizuri.
Ila umenisahau sana mwanangu.
Shaanza tena. Mimi sina nimekuja hapa mama.
Yaani simu zako bize, kupiga simu mzito. Kimya mwanangu kweli.
Ah. Nitakuwa nakupigia simu kila kukicha.
Ah, haya bwana, karibu.
Asante, ila naona kumebadilika siku hizi.
Viwanja vingi watu wanajenga sasa hivi.
Itakuwa mjini.
Sio sana.
Sasa hizi jamani.
Salama bosi.
Kwema.
Kwema.
Bwana samahani nimewaita hapa. Bwana mimi nataka kusafiri. Kwa hiyo mimi nataka niwache ofisini hapa. Mradi mimi nikafanyie shughuli zangu huku. Kwa hiyo nimewaita pamoja hivi. Nataka tuzungumze kwamba niwaachie hiyo ofisi muisimamie, ila kiongozi itakuwa Mudi.
Mimi bosi.
Wewe ndio utakuwa kiongozi wa hiyo ofisi, utasimamia uhakikishe kila kitu kinaenda sawa.
Hilo bosi halina shaka. Mimi nitapambana, utendaji wa kazi utakuwa mzuri na mwenyewe bosi utafurahi.
Safi sana.
Yaani hilo sitokuangusha bosi, sababu mimi ndio mpambanaji, nimekuchagua na hujamchagua mtu feki, umemchagua mtu sahihi.
Ndio.
Itakuwa vizuri.
Mimi nataka tufanye kazi bwana. Nataka tufanye kazi ili tuweze kuwa na matawi mengine. Tusitegemee hii hii.
Basi hilo halina shida.
Ili at least kesho na kesho kutwa huyu naye anaenda kusimamia ofisi nyingine.
Ndio.
Kwa hiyo jitahidi kufanya kazi kwa kujitoa. Uaminifu ndio kitu kizuri.
Basi hilo bosi halina shida. Mimi nahakikisha nitapambana kampuni itafikia lengo. Tutafungua matawi na kote itakuwa kubwa.
Itapendeza naye awe na ofisi yake bana.
Ndio, unaogopa.
Kweli.
So jitahidi bwana, mimi nataka tufanye kazi kweli, tufanye kazi.
Hilo bosi halina shida.
So mimi naacha ofisini, chochote kinachotokea tutawasiliana.
Basi sawa. Basi nashukuru bosi.
Haya.
Tupo pamoja.
Haya.
Kazi njema.
Haya. Mimi nawatakia majukumu mema. Haya. Haya.
Niambie mume wangu. Safi, sijui wewe. Poa, upo ushatoka kazini? Kitu gani niko tena mume wangu? Niambie basi mume wangu na mimi nifurahi. Oh, hongera mume wangu. Na ndio maana sitaki kukuombea kwa sababu nakupenda sana. Jamani, nimekuja juzi tu kipenzi, na wewe unanifuata. Sawa, nitafurahi pia maana mwenyewe nimekumisi sana. Sasa uje kweli kwa sababu hata yeye mwenyewe amekumisi, sio mimi tu. Sawa, karibu kwetu. Haya, bye.
Usimwamini binadamu unacheka naye, atakupa furaha kesho huzuni yae. Binadamu unacheka naye, atakupa furaha kesho huzuni yae.
Hivi kuna mteja yote aliyorudisha hela?
Yes, wapo ambao wamerudisha hela. Lakini kaka, yani wewe sasa hivi umekuwa mtu mkubwa sana katika hii kampuni. Yaani maana bila wewe hakuna kitachoendelea. Hata mimi pia nakutegemea sana kaka. Hongera.
Ah, haina shida. Unajua kila kazi ni upambanaji, sawa? Na kikubwa Mungu amekusimamia, kwa sababu Mungu ndo mpambanaji yote. Na hata wewe itafikia wakati utakuja kuwa meneja wa msimamizi wa mikopo au meneja msimamizi wa kampuni yote, utakuja kuwa na cheo kikubwa, kwa sababu uaminifu na upambanaji katika kazi unakuta, kwa sababu unaona hata mimi bosi kaniamini, kanipa meneja msimamizi wa mikopo, kwa sababu uaminifu wa mimi. Kwa hiyo ni hivyo tu, wala hata
Sawa kaka, haina shida, nitapambana kwa ajili ya uwezo wangu juu chini madeni. Nizidi kampuni kupanda juu.
hilo halina shida, usijali, na ndio maana mimi nipo, na hata wewe pia, badala ya mimi utakuwa wewe meneja wangu, kwa sababu mimi naweza nikawa siku nimetoka sipo, unakuwepo wewe unaendeleza majukumu mengine, ila siku hizi hizi nitakuacha hapa ofisini, nitaenda zangu shamba kumfuata mke wangu.
Oh, unataka uoe?
Hapana, mimi mbona nishaoa.
Oh, hongera sana.
Ya, kwa hiyo ameenda kwa mama yake kumsalimia, kwa hiyo naenda kumfuata. Si unajua siwezi kuishi bila yeye.
Yeah.
Ya, kwa hiyo nitakuacha hapa, ila usimamie vizuri. Kwa hiyo kikubwa ni hicho.
Haya basi, asante bosi.
Ah, hiyo sijali, ila tupambanie kazi tufikishe lengo ili ofisi iende kama ilivyo. Na mambo matai mengine leo naenda unasimamia, kwa sababu mimi napenda naye uwe na kitengo kama mimi.
Haya. Haina shida, hiyo sijali, nitakuwa very good sana katika kazi.
Basi haina shida.
Haya, asante.
Ah, kazi njema.
Bamkwe, karibu.
Asante mama.
Za huko tokako.
Ah, nilikutoka salama, sijui wewe hapa.
Sie tunashukuru Mungu wazima. Maana siku bibi yao alivyokuja namuuliza kweli mumeo atakuja?
Mm. Mm.
Akaniambia atakuja mama, nikasiamini mpaka sasa ndo niamini.
Ah, ni kweli, unajua siku zote mtu akiwa anakuahidi afu yuko mbali, huwezi amini. Ni kweli aliniambia bwana mama nimekumisi, njoo, nikamwambia mimi nitakuja. Akaniambia uje basi kweli, nikamwambia mimi nitakuja. Na hata tunajua nilipofika huko na ikawa sasa sijui naendea wapi. Na hata jina lenyewe kwa kuuliza nimelisahau. Nikipiga simu ya huyu mwenzangu tena namba unapiga haipatikani.
Huku mtandao mwanangu unasumbua.
Mm.
Mtandao unasumbua kweli.
Mm. Da, maendeleo vipi lakini?
Sio huku tunashukuru Mungu.
Mm.
Maisha yanaenda.
Ndio.
Nipo na cha kudeka wangu hapo. Wanaendelea tu kudeka.
Ah, Au mama utamweza hapo kwa kudeka huyu? Yaani huyu ndio zake.
Karibu.
Kulikoni?
Ni bora tu uulize, maana sielewi kinachoendelea hapa.
Mimi nikuulize mke wangu, kwa sababu mimi yule dada simuelewi. Maana tu alipokuja tu kaanza kunikiss mimi na kunishangaa. Basi hata sielewi.
Yaani unauliza nini wakati amefika pale mnaangaliana kabisa? Mimi ndo mwenye shida au nyinyi ndo mwenye shida?
Wewe mwanangu naye. Unamuuliza mwenzako wakati ndo kwanza mgeni kufika kwenye kijiji hamjui na wala ni wewe ndo utukuulize shoga yako kulikoni kaja na haja itikia karibu na hajakaa chini na kimya kama bubu. Unamuuliza mwenzako alikuwa mgeni, kwani unajuana wale?
Mimi mama hata sielewi. Mtu kafika pale anaongea karibu, haongei, hafanyi chochote, watu wanaangaliana.
Hebu acha wivu bwana. Sasa mimi nikikuwa namhitaji au nikikuwa namjuana naye nikifika hapo, sasa nimekuja hapa leo mke wangu kwa mama tumekuja kutambua, sasa mnaanza kugombana. Wakati tumetoka nyumbani vizuri, umekuja huku na mimi nimekuja huku. Hebu acha mambo yako. Tusigombane mbele ya mama. Sasa tunagombana mbele ya mama anajisikiaje? Hapa tu tunaanza kugombana. Ah, anajua tukiwa huku si ndio anaona tunagombana zaidi.
Nitaona ndo kila siku tabia zenu.
Hebu acha mambo, sawa.
Sawa, nimeona.
Ah, kanipe zawadi ulioniambia.
Unaona haraka.
Mimi nataka kujua zawadi nione nzuri au mimi nika zawadi gani? Mandizi, nini, mapapai, manini?
Usijali, nitakupa tu.
Ule tabu na dada yake ya kutwa kucha wanalizua
Halo bosi. Za saizi. Yaani bosi bora umepokea simu maana kuna ujumbe wake nataka nikufikishie. Tangia yule mtu uliompa cheo, sasa imekuwa sio mfanyaji wa kazi. Yaani bosi sasa hivi kiufupi, yaani mimi naona kama tuachane naye. Sasa sikia nikwambie bosi, yaani huyu kuna mtu ambaye sijui anampelekesha sijui mwenyewe. Yaani hasa hivi akija anakuja saa 4, sio saa 12 asubuhi, ni saa 4. Kwa hiyo hii kazi ni ya babake. Yaani bosi kiufupi, naomba tu tumfukuze. Mimi mwenyewe hapo nitasimamia imadi tumfukuze. Ndiyo bosi. Yaani basi saa haina shida. Mimi nitaweza kumfuatilia sasa hivi. Ikifika muda mimi nitakujulisha bosi sasa hivi mambo anaofanya 1 2 3. Sawa basi haina shida bosi. Haya, kazi njema. Haya, asante. Yaani nakwambia na hapa bado mimi nitahakikisha mpaka nafukuzwa kazi. Na mimi ndio nitakuwa nini akitoka bosi
muandama kila kona naua, na kama
Unasikiaje?
Kwa nini akuchezea alafu akuache?
amekosea, amekosea, lakini amekosea,
Unataka kuniletea upumbavu, mimi siwezi kukubali. Ili sikubaliani nalo. Afe kipa afe beki, itajulikana tu mtoto wangu nini kinachomsumbua. Sitaki upumbavu kabisa kwa mtoto wangu.
Sasa mama jamani, hivi kweli mchana jua kali unahisi kabisa hakuna mtu ambaye atakaye kuona mama?
amekosea we kumloga.